Ukiwa na nini na unataka kuipeleka madhabahuni, lakini una neno na mtu, patana naye kwanza kabla hujaja kutoa ile sadaka. Na kama umefika madhabahuni ukagundua ya kwamba una neno na mtu, rudi na ile sadaka usitoe, kapatana naye, ukishapatana naye uje utoe. Maana yake kumbe ile sadaka saa nyingine inasimama kama hukumu. Leo kuna sadaka nyingi za watu huku zimesimama kama hukumu yao. Si kama unanielewa, sio mimi, ni Biblia. Ndio maana nasema patana mkiwa njiani, lakini hata kama umefika kanisani nayo na unataka kutoa, ukikumbuka rudi. Haleluya, haleluya. Sasa kuna watu wako humu mzee, hata kama anakuja ibadani, lakini yeye na mchungaji hawaelewani. Anasema yule mchungaji simpendaki, yule mchungaji simpendi. Kama uko huku upone katika jina la Yesu. Mimi namchukia mama mchungaji kiherehere. Sikiliza, hata kama ni kiherehere, wewe mpende tu. Mimi namchukia yule dada ni kiherehere kwenye kwaya, lakini unakaa naye mnaimba, alafu mnataka upako wa Yesu ushuke hapo uone nguvu za Mungu. Sikiliza, maadamu umeshaweka roho ya chuki, umeleta kifungo, na saa nyingine unasababisha na wenzako waingie kwenye hicho kifungo, maanake mko kwenye kundi moja. Patana, tupatane. Ndio maana kwenye Amosi 3:3 anasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipopatana? Kuna mambo mengi tunahitaji kwa Mungu, lakini hatuwezi kuyapata kwa sababu hatuna mapatano. Damu ya Yesu hatuwezi kuiachilia tu kienyeji. Angalia nguvu iliyoko kwenye ile damu. Sasa Mungu anatizama, anaangalia hivi, hawa jamaa wanataka kutumia damu yangu kwenda kwenye vita, mbona wao wenyewe kwa wenyewe hawaelewani, hawapatani? Nawezaje kuachilia? Je, madhara yakiwapata? Kwa hiyo jua ya kwamba dhara la kwanza linaweza likatokea kwako, na ndio maana nataka nikwambie faida ya hii damu. Cha kwanza, ili kutoe kwenye kifungo, lazima wewe pia uwe safi, ukubali kuachilia kando kando yako, ukubali kuachilia uovu wako, ukubali kusamehe. Bwana asifiwe. Wewe ambao ulikuwa na kitu na mtu, ukitoka hapa nenda ukamtangazie msamaha. Haleluya, haleluya. Naomba nitoke kwenye hiyo pointi, nimekaa sana. Pointi namba 4. Pointi namba 4, kuwarahisishia watu mambo yao. Kuwarahisishia watu mambo. Angalia kitabu cha Ibrania 13:20-21. Kitabu cha Ibrania, twende haraka haraka. Faida namba 4, kurahisisha mambo yao au kurahisisha mambo yako. Sijui kuna mambo gani ambayo unaona hayaendi kama unavyotaka. Kazi ya damu ya Yesu ni kama Kristo. Ni kama nini? Ni zaidi ya Kristo. Maanake inasababisha mambo yaende. Ibrania 13:20-21, twende.
Biblia inasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake.
Ndio. Mm. Mhm.
Kwa Yesu Kristo utukufu una yeye milele na milele. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikasema kazi ya hii damu ni kurahisisha mambo yako, na ndio maana katikati ya hiki kitabu cha Ibrania tunaona Ibrania au Paulo akiwaandikia watu wa Ibrania kwamba basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo, katika kila tendo.
Jema.
Sikiliza, ukiona mambo yako mema unayoyafanya hayakamiliki, kuna namna ambavyo yamezuiliwa na adui. Kwa hiyo faida ya damu ya Yesu ni kuhakikisha ya kwamba yanafanyika ili uone matokeo ya lile tendo jema unalofanya. Kama ni biashara, uone matokeo mema katikati ya ile biashara, uone faida. Lakini kama ni shamba, Uone mazao ya lile shamba, uone faida, maana ni tendo jema unalolifanya. Kama ni kwenye ndoa, uone matokeo ya mazuri ya kile kitu kizuri unachokifanya. Na ndio maana akasema utukufu una yeye Bwana wetu Yesu Kristo milele na nini na milele, ili apate kutukuzwa kupitia yale matendo mema yanayodhihirika na yanayoonekana kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Asema awafanye nini kuwa wakamilifu katika kila tendo, katika kila tendo. Aha. Kwa hiyo kazi ya damu ya Yesu, na ndio maana anasema kwa damu ya agano lake Yesu Kristo. Yaani hiyo mwambie jirani yako hiyo. Na ndio maana Zekaria anasema kwa habari zako wewe na kwa habari ya damu yako ya agano nimewatoa. Natamani mambo yako mema, kila jambo unalotamani kulifanya au unalolifanya, hebu achilia damu ya Yesu kwa imani. Lakini ukiamini yote yanawezekana kwake yeye afanyeje? Aaminie. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza, sio moja faida ya hii damu kukufanya wewe mambo yako yaende kiwepesi, kirahisi, uone mambo. Na ndio lengo la Yesu kukubali kwenda kufa pale msalabani, ni ili kurahisisha mambo ya watakatifu. Lakini hao watakatifu watajuaje? Ni kwa kufundishwa. Jana tulisema mbinu za adui, si ndio? Kwa wale ambao tulikuwepo. Angalia kitabu cha Petro 1:2 na Ibrania 11:26. Changamka haraka. Yule ndugu anayetusomea ametoka. Tuanze kwanza na ile Ibrania 11:28. Haleluya. Haleluya. Ibrania 11:28. Neno la Mungu linasema, kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Bwana asifiwe. Yaani maana yake hawa wanarahisishiwa wao wanapoachilia damu ya Yesu, hata kama kulikuwa na roho ya kuharibu, hata kama kulikuwa na roho ya kuchafua, hata kama kulikuwa na roho yoyote inayoleta upinzani, iharibiwe kwa hiyo damu, ila au roho yoyote inayopita ya uharibifu ikikutana na hiyo damu isiguse, ni kirahisi tu kwamba hiyo damu kwamba inaweza kurahisisha mambo, kwamba ukiachilia kwamba kulikuwa na roho ya uharibifu inapita, utashangaa kwa jirani ameharibikiwa, kwako hakutaharibika. Kwa jirani mambo yamebomoka, kwako hakutabomoka. Ni kwa sababu gani? Damu ya Yesu. Wakati wengine wanalia ndoa zao, ya kwako utalia. Ni kwa sababu gani? Ya damu ya Yesu. Kwa nini? Hiyo damu sio tu inazuia mapigo, lakini inarahisisha mambo yako, lakini umeiachilia kwa imani. Haleluya, haleluya. Petro wa kwanza 2:28. Samahani. Ali mbili, Petro wa kwanza 1, Petro wa kwanza 1:2, samahani. Petro wa kwanza 1:2.
Neno la Mungu linasema kama vile Mungu Baba
Ndio brother. Alivyotangulia
alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani ziongezwe kwenu.
Bwana asifiwe. Anasema kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyuziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani ziongezwe kwenu, ziongezwe, ziongezwe. Maana yake anasema kama vile Mungu alivyotangulia kutujua, akasema na tukatakaswa kwa kunyunyuzwa au kwa njia ya Roho Mtakatifu, tukanyunyiziwa damu ya Yesu Kristo aliyoiachilia pale msalabani. Neema na amani zizidishwe kwetu. Neema na nini? Na amani zizidishwe kwetu. Maana yake kila kitu unachokifanya kikazidishwe. Nyumbani kwako kuwe na amani, ni kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Unapoachilia hiyo damu, vitu vibaya vizuiwe, roho za giza zizuiwe, uchawi uzuiwe, mapepo yazuiwe, magonjwa na madhaifu ya kipepo na ya kijini yazuiwe. Kuwe na amani na neema juu ya maisha yako, maana kazi ya neema ni kuzidishwa, ni kuongezwa, ni kufanikiwa. Haleluya, haleluya. Pointi namba 5. Kabla tujaenda kuomba, dakika chache tu tunaenda kuomba. Haleluya. Muda wetu umekimbia sana. Kuwawezesha kuishi maisha ya ushindi wanaoitumia hiyo damu. Wawezesha watu kuishi maisha ya ushindi wale wanaoitumia hiyo damu. Unapoitumia damu ya Yesu, unatakiwa uishi maisha ya ushindi. Uishi maisha ya nini? Maisha ya nini? Hebu muulize jirani yako, hivi ndugu yangu, na wewe unaishi maisha ya ushindi kweli? Asikujibu, mwambie usinijibu, maana unaweza ukanijibu vibaya. Haleluya. Kwa hiyo kuwawezesha kuishi maisha ya ushindi wale wanaoitumia. Efeso 1:6-7 na Petro wa kwanza 7. Efeso 1:6-7. Haleluya. Kuna mtu amepata?
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Efeso 1 mstari wa 6 na 7. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa.
Asema na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa.
Katika yeye huyo, kwa damu yake, tunao ukombozi wetu,
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi,
msamaha dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
sawasawa na wingi wa neema yake. Bwana asifiwe. Huyu ni Paulo anasema katika hili neno ya kwamba na usifiwe utukufu wa neema yake ambao ametuneemesha katika huyo mpendwa. Ametuneemesha katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo kuishi maisha ya ushindi, sisi tunaoitumia hiyo damu. Kwa hiyo anasema atukuzwe, utukufu una yeye, yeye huyo ambaye ametustahilisha kupitia mwanaye Yesu Kristo, lakini kupitia damu yake, ili sisi tuishi maisha ya nini? Maisha ya nini? Maisha ya ushindi na neema. Kwa hiyo ukiona maisha unashindwa vita, kila kitu unachokifanya unashindwa, maana yake hujajua namna ya kuitumia damu ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ndio maana utakuta Wakristo wengi ni dhaifu kwenye vita, lakini hii damu ina nguvu. Na ndio maana tuliposoma kwenye ile Mathayo 27 kuanzia mstari ule wa 51 au kuanzia ule wa 50, wakati anapoitoa utaona anasema, anapoikabidhi, Biblia inasema ghafla pazia likapasuka. Maana yake kama kulikuwa na kizuizi, ghafla kiliondoshwa, tukapata neema ya kuingia kwenye ulingo wa vita. Kilichokuwa kinatuzuia kuingia kwenye hiyo vita tumepata, lakini sio tu tumepata, tumepata na nguvu ya kutusaidia. Maanake kama inaleta tetemeko, tukiiachilia wale wanaopigana nasi, nani anayeweza kusimama mahali ambapo tetemeko linapita akapigana vita? Haleluya, haleluya. Nani? Wale hata kama umepita jeshini, mtatusaidia wazee wetu. Simakumbuka zamani lazima kidogo upite, si ndio mzee Nosa? Sasa fikiria kuna tetemeko, alafu unaambiwa bwana tunapigana na jamaa pale, alafu tetemeko limepita la muda kidogo.
Unasubutuje kusimama kwenye hiyo ulingo wa vita? Maanake unaweza ukashangaa ukajua labda ni tetemeko, kumbe ile tetemeko wenzako ndio wametegesha ili lipite likuzamishe. Kwa hiyo unatafuta namna ya kujiokoa. Sasa wao upande wa kwao ndio kuko tetemeko, wanasimamaje ili kupigana vita na wewe? Haleluya, haleluya. Lakini sio tu tetemeko, maanake lina uwezo wa kuvunjavunja silaha zao za kivita. Maanake kama nimevunja miamba au ilivunja miamba, hizo silaha zao ni ngumu kiasi cha miamba. Hivi silaha ya kichawi ni ngumu kuliko mwamba. Yesu ananuiza kwa maneno. Hayo maneno tutayavunjavunja kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye awezaye kuzitambua ishara zao za uchawi na ishara zao za uganga. Maanake kama anaweza, na sisi tumepewa mamlaka hiyo. Mwambie jirani yako, na sisi tumepewa mamlaka hiyo. Kama wao wanajua kuloga, sisi tunayo damu ya Yesu kuondoa huo uchawi, kuondoa huo uganga, kuondoa hayo manuizo, kuondoa hayo waliotamka, kufuta kila ambacho wameachilia. Sisi tunayo damu ya nini? Ili sisi tuishi maisha ya ushindi na neema juu yetu. Na ndio maana tukiingia kwenye competition na wao, kwamba sisi tumeweka duka na wao wakaweka duka, twendeni tupambane koli koli, sisi tutabeba, tutakwenda, tutasonga, wao watadidimia. Siku moja ilikuwa mwaka juzi, ndio mwaka juzi, nilikuwa nimeenda sehemu moja inaitwa Ugesa, Ugesa Iringa. Nilikuwa kwenye huduma pale, mtu mmoja akanijia, analia, mama mmoja analia sana. Yuko mama mmoja naye ni mwalimu, ni mchawi, ni mchawi. Akitaka kutembea na mume wa mtu anatembea naye anavyotaka, na hakuna mtu wa kumzuia, hayupo. Wakati yeye kafukuza kichawi kabisa. Mwanaume alishindwa kuvumilia uchawi unaofanyika huko ndani, akakimbia, akamwachia na kitoto. Sasa yeye akaanza sasa kuiba waume za watu, akiamua huna namna. Sasa iliwatesa. Nilipofika ikamwambia, sikiliza, tutaachilia damu ya Yesu kumtenga na wewe mwanaume, na sio kwa sababu atakaa kijijini hapa, anaenda kuondoshwa, anaenda. Sikiliza, kilichoinuka ni kwamba baada ya kuachilia ile damu ya Yesu, waliinuka wachawi wa pale kijijini, wakaanza kusema, aisee, katika wachawi wote hakuna mchawi mwenye roho nzuri kama yule. Yaani wachawi wanasema hayuko mchawi mwenye roho nzuri kama yule. Kwa nini? Kwa sababu kila tukitaka, ukipungukiwa na nguvu, ukienda kwake kwenda kuomba nguvu, anakuongezea nguvu kabisa. Ikabidi kiitwe kikao cha ule mtaa na mwenyekiti wa mtaa na kijiji, ashetuambie haya mambo. Na wale wachawi walipofika kwenye kikao wanasema ni ukweli, ni ukweli. Wengine ni wanaume, wengine ni wanawake. Tukikosa, tukipungukiwa na mchuzi, tunaenda kuchukua mchuzi kwa huyu. Sasa serikali ya kijiji ikasema kwa kumnusuru huyu, kwa kumnusuru tuombe ahamishwe apelekwe sehemu nyingine. Kwa hiyo alihamishwa mwezi ule ule, wiki ile ile, wakasaini akahamishwa. Ndoa ya yule mama ikapona na ndoa nyingine zikapona. Damu ya Yesu. Mwambie jirani yako, damu ya Yesu. Sijui nini kinachoharibu mambo yako, sijui nini ambacho kinapambana na wewe. Sisi tunatakiwa tupate ushindi. Sisi tunatakiwa tupate nini? Wewe unatakiwa upate nini? Tamani hilo. Tunapoingia kwenye maombi jioni ya leo, tunatamani tuone ushindi. Sikiliza wapendwa, ni saa ya maombi. Saa ya maombi ikifika, kuna kitu kinaweza kukuondoa ukapishana na gari yako ya mshahara. Maanake hizi roho ni roho kamili, zinapigana, zinapambana kuhakikisha utoki kwenda mahali fulani, ufanye jambo lako likafanikiwa. Kwa hiyo linaweza likakuondoa. Kwa hiyo wakati unapoingia kwenye maombi, hebu jipange, jiandae. Tunapoingia kwenye maombi, tunaenda kupigana vita, tunaenda kuachilia hii damu iende ikatupiganie, iende ikafungue mambo yetu, iende ikaturahisishie vitu vyetu.
Simama kwa